Na nyinyi wa Kisii, you are going to play that part, lazima mkuwe hapo ndani. Tumeelewana? You must be there. Nyinyi wafanya biashara, hata mko na pesa kidogo kidogo. Huwezi kununuliwa na shilingi 50. Na ukikuja na pesa maana itakuwa mingi, mfanye vile watu wa Ol Kalou walitoa syllabus Kabuchai. Watu wa Kabuchai, watu 5,000 walala kwa boma ya Speaker Wetangula. Wakachinja ng'ombe wakakula. Watu 2,000 wakaenda kupiga kura kwa ile polling station yake. Walienda na yeye akapiga, nao pia wakapiga, wakapiga, wakapiga. Kwa hesabu kura, mtu yake alikuwa amepata kura 200. Watu wa Ol Kalou walisoma hiyo syllabus. Walipewa gas. Hiyo mtungi ya gas ilikuwa na gas ndani. Wakapewa viatu, si akala viatu. Wamama walikuwa wanapewa high heels, viatu. Wakapewa mattresses, si kale kadogo hii kubwa ya kuzalia watoto kubwa hii.
Pipes za irrigation.
Wakapatiwa pipes za irrigation. Kule pesa huko wanapeana chini ya 1,000. Na pesa wanaweza kugawa saa 12, saa 11 asubuhi wanagawa mpaka giza. Wakaletewa meli mbili. Meli. Si mliona meli? Ngapi? Mbili. Pesa ikajaa huko hivi. Lakini wakati wa kura Raila alipata 25% ya kura yake kule mlimani. Meaning hata Ol Kalou alipata 25%. Lakini hii ya Ruto ya juzi Ol Kalou alipata 13%. Na kuna walibaiba kidogo tena, ndio ikafika hiyo 13%. Sasa unapata mtu hapa anasema tu tamu, tu tamu gani? Wewe unaenda kuanguka na unaona. So Kenya is ready for change. And don't be distracted. Kazi yetu kama viongozi ni kuinua wananchi kutoka pale chini na kuwapeleka wapi? Juu. Mkiona inafika mahali serikali inashindwa na programu yote, inaanza kufanyia watu harambee. Ati empowerment, wanaita mkutano, wanaita wamama mnafanyiwa harambee, wana raise milioni 10 na wamama mko sijui milioni ngapi. Sasa wanaenda wanafanyia empowerment, lakini wamewacha vita kwa kikundi ya kina mama. Sasa wamama wanapigana, amepewa 60 shillings, sema ile 60 hii.
148.
Yeah, na anasema si walitangaza milioni 3, mimi nimepataje 60? Mlifanya hesabu aje? That's not empowerment. That is disempowerment kabisa. Maana kikundi ambayo ilikuwa na vita, vita imefanya nini? Imekuja. The government must work on programs and structures. Kama ina target wa mama, wache kuwe namna hiyo. Lakini unatuma MPs, kwanza ile pesa ambayo wanatoa sio yao. Wamepewa pesa State House. Huyu amepewa 100,000 100. Wakifika hapa wenyewe pia wako na njaa, tena wanakata. Wanakata nusu, wanapeana nini? Nusu. Ile nusu ambayo wamechanga tena wanasema unajua hapa hakuna security, hoja twende nayo. Tutawarudishia. Kidogo mnaanza kusikia ati huyu M-Pesa imeingia 1,000. Huyu M-Pesa ati hiyo pesa mmegawana sasa wenyewe wanatuma. Hii Kenya yani imeanza kuwa like a joke. And that's why we want to stop Ruto. Na huwa tutasema hivi not because we hate our Kalenjin brothers. We want them to join this movement. Tukuwe na one unanimous voice as Kenyans kwamba we want change. Na tunataka about time irudi. Na mimi nimeambia wenzangu kule kwa United Opposition na wale ambao ni walinda mwananchi, maana mimi nakuanga tu kwa yote, ya kwamba Wakenya wanataka change. And within 100 days, miezi mitatu, lazima Wakenya waone kwamba something has changed in this country. Lakini wakiona is business as usual, mnaanza kupigania kwa nafasi. Wanaona mimi ni Mbukusu, head of public service ni Mbukusu, waziri wa interior ni Mbukusu. Wanasema tulipiga kura nini? Ile Ruto anaambia one term, hata hiyo haitafika half term. Watu watakimbizwa mbio because Kenya is in a hurry to redeem their country, si ndio?
Atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja. Atameza nyinyi yote. So wewe Professor Kindiki ujue ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. And I told you, my younger brother, siku alikutumia kunihangaisha mimi, alikutumia kunichokora na kunipangia njama. Nikakwambia akimalizana na mimi atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja. Atameza nyinyi yote. Hata nyinyi akina Rindikiri, Kasongo atakuja kumeza nyinyi. Huyu mtu hataki mtu ya mlima.
Kazi yake ni kutumia watu kama tissue paper. Kwa hivyo Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia, ile unapitia ni miba ya kujitafutia. Na nilikuambia, niliita Kindiki siku niliona Kasongo anamtumia kunihangaisha kunitoa kwa ofisi. Nikabembeleza Kindiki nikamwambia, my younger brother, don't be used by Ruto to undermine me. Don't. Nilipembeleza profesa. Nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani. Tafadhali, kama mimi nitachinjwa, nisichinjwe na kisu yako. Na ukinichinja, damu yangu ikimwagika itakuja kukula wewe. Na nikamwambia Kindiki, huyu mtu si mtu mzuri. Anakutumia kunihangaisha mimi, ndio ahangaishe jamii yetu. Lakini akimalizana na mimi, he'll come for you next. It has come to pass. So my younger brother, pambana na hali yako. But I warned you. Mimi nilikuambia. Nilikuambia. Jana nimesema ya kwamba tutaua nyoka pamoja na mayai. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation mniandikie barua, nitajibu nyinyi. That we speak in figurative language. Sisi tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Kwa sababu sisi we speak in proverbs, we speak in symbolism and figurative language for effective communication. Harambee! Harambee! Mko salama watu wetu? Wacha nione watu ya DCP. Bas. Hapa wakina mama wamezaa viongozi. Harambee! Harambee! Sasa sisi natangaza leo nikiwa Meru, Operation Fagia katika Mlima Kenya. Tufagie Ruto na wasaliti wote, kuanzia Nakuru kuja Laikipia, kuja Nyeri, kuja Kirinyaga, kwenda Nyandarua, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Tharaka Nithi na hapa Meru. Mtafagia? Mtafagia? Tumekubaliana Kasongo na watu yake wafagiliwe. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Gavana Bonoko, Kathuri Murungi, Mama Kairemia, Rahim, ma MCA wote na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwaiguithania nyũmba, nyũmba nĩ ya cira, nyũmba nĩ ya cira, twĩ kĩmwe, kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩama nĩ gĩkĩ, mũtongoria nĩ ũyũ, nĩtwaiguithania, kĩrĩma kĩmwe, kĩama kĩmwe, mũtongoria ũmwe. Nĩ andũ aigana metĩkĩra? Harambee!
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.